Kama riziki yako ipo ipo, lakini mi hapana, kwa sababu yeye ndo alikuwa mume wangu wa kwanza na wa mwisho, maanake sijapata mwanaume mwingine zaidi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naona bora nipambane, hata kama ikawa miaka 2 miaka 3, nipo tayari mimi nikae na mume wangu. Huyo kakaangu kwa sasa yupo kazini.
Mm. Ni fundi ujenzi.
Kwa hapo naomba tu
Manake ndo mwenye mamlaka makubwa ya kutoa go ahead. Manake naona nikikusaidia hata pasipo kujua, ukiwa umesema ndo kaka wa familia, haitakuwa jambo zuri. Je,
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
bwana mtazamaji, kama ulivyomsikia dada yetu, changamoto kubwa aliyokuwa anapitia ni ugumba ambao umemsababisha anataka kupoteza ndoa yake. Mpaka sasa hivi ameshapewa talaka moja na mume wake ameshaoa, au niseme amemchumbia mwanamke mwingine ambaye anaishi naye na ana ujauzito tayari wa miezi miwili. Inasikitisha sana, unatoka na mwanaume tangu chini, mnafika juu anakuona si wa thamani tena, kwa sababu tatizo la ugumba linaweza kumpata mtu yoyote, sio mtu anapenda, ni hali ambayo inatokea. Vipi kuhusu huyo kaka yako ambaye umeniambia kwamba una kaka yako, anakusapoti vipi kwenye issue? Na yeye msimamo wake ni upi? Kwa sababu tunategemea kaka ndo awe mtu wa kukusapoti na kukupambania dada yake.
Kakaangu kwa sasa hivi ameenda kazini kwake, manake mjenzi.
Na anafanya fundi ujenzi. Mm.
Yeye anafanya kazi za ujenzi zote zinazohusika.
Mm.
Kwa hiyo kakaangu yeye anajaribu kunishauri, ananiambia dada, achana naye, wewe kama riziki yako ipo ipo, lakini mi hapana, kwa sababu yeye ndo alikuwa mume wangu wa kwanza na wa mwisho, maanake sijapata mwanaume mwingine zaidi yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naona bora nipambane, hata kama ikawa miaka 2 miaka 3, nipo tayari mimi nikae na mume wangu. Huyo kakaangu kwa sasa yupo kazini.
Mm. Ni fundi ujenzi.
Kwa hapo naomba tu
Manake ndo mwenye mamlaka makubwa ya kutoa go ahead. Manake naona nikikusaidia hata pasipo kujua, ukiwa umesema ndo kaka wa familia, haitakuwa jambo zuri. Je, tunaweza tukamuita akafika hapa akajumuika na sisi tukazungumza naye tumsikie pia msimamo wake, ili mradi tusifanye kitu kwa kuangalia sisi wenyewe, ikiwa umesema una kaka yako ambaye ndo mkubwa wa familia.
Kakaangu yupo na
Ni mkubwa anakuzidi umri au kwa sababu ndio mwanaume pekee?
yani yule labda tu niseme kwamba tumezaliwa, yani mimi mkubwa kidogo.
Umemzidi.
Kwa sababu huyo mimi kakaangu wa mamangu mkubwa.
Ah, ni kaka yako mama yako mkubwa. Ndio.
Ila kwa kila kitu anauaga ananisupport, kama vile mabi mkubwa wale akipata shida nikiwapigia simu, kwa ananisaidia sana.
Mm. Sasa mimi naona tumpigie simu kwa kuwa umesema ni fundi ujenzi na anajua wewe upo hapa, tuzungumze naye, umuombe afike hapa.
Sawa.
Ukishazungumza naye akifika hapa, manake tutamsikiliza yeye pia msimamo wake. Ni vyema pia kushirikisha ndugu zako.
Basi sawa.
Lakini kabla ya hilo nitake nikuulize, kwa nini ulitaka kuchukua maamuzi sasa ya kutoa uhai ikiwa tatizo lenyewe wewe hujalisababisha?
Nilifanya hivyo kwa sababu kutokana na maneno kwa yani maneno ya kwenye familia yake, afu kiangalia na yeye maneno yake, kwa hiyo nikichanganya vile vitu huwaga vinaniumiza kichwa. Kwa hiyo nikaona familia yake kuongea tu maneno machafu.
Familia yake ilikuwa inasemaje labda? Mm.
Saa zingine wanaweza akamkuta vile mamangu wanakuja pale nyumbani, wanaanza kumwambia wewe bi mkubwa, tunakuomba umwambie mwanao aache kumfuatilia mtoto wetu, kwa sababu tunaona mtoto wetu kama anaingia kwenye maisha magumu kwa sababu yake, kama umaskini wa kwenu.
Mm.
Maneno hayo anamwambia mamangu. Sasa
Sasa uache kumfuatilia kivipi wakati wewe ni mume wako wa ndoa?
wanahisi mimi labda nimekosea, kumbe huenda kwa labda tatizo hili sio langu mimi peke yangu, huenda labda wote tuna matatizo hatujui.
Mm. Mm.
Lakini wameenda kwa bi mkubwa pale wanamwambia maneno meusi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu wao wameamua, mimi nikachukua jambo lingine ili nisiwasumbue kwenye maisha yao, kwa sababu mimi yale ndio ilikuwa maisha yangu, mimi ndio nilikuwa namtegemea yule, ndio kama mume wangu wa kwanza.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hapo naomba tu mpigie kakaangu simu.
Kwanza nikushauri pia, hicho kitu ambacho ulitaka kufanya akimalizi tatizo, na usije ukarudia tena kujaribu au kuwaza kufanya.
Kwa sababu mwisho wa siku hata ukipotea kwenye ulimwengu huu, sio hasara ya huyo mwanaume wala sio hasara ya ndugu zake wanaokuambia maneno machafu, ni hasara yako wewe, kwa sababu utawaacha watoto wa dada yako, marehemu dada yako ambao umesema amekuachia walee, watalelewa na nani? Utaacha wale wazee wako, mama yako anaonekana ni mzee sana, baba yako anaonekana ni mzee sana, watalelewa na nani wale wazee? Lazima ujitafakari. Kuwa na matatizo haimaanishi kwamba ndo mwisho wa maisha, dada yangu. Na usifanye hivyo, ni kumkufuru Mungu. Mungu amekupa wewe kibali cha kuishi mpaka leo. Kuna wengine leo hawapo, wameshafariki. Wengine wanaumwa sana, ila wewe ni mzima wa afya. Kwa nini uchukue maamuzi kama haya? Jitafakari dada yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Jitafakari sana. Na siku zote mtu anayefanya hayo maamuzi ni yule mtu ambaye ameshindwa maisha. Unataka kuniambia umeshindwa mapambano ya maisha?
Sikushindwa, sema tu kutokana na sababu zingine. Alafu ukiangalia mimi nimetoka naye mbali sana.
Sawa. Hapo kwenye swala zima la hali ngumu ya maisha, kwamba labda ambacho kingine tulikuwa nafanya ufanye hivyo labda ni hali ngumu ya maisha. Mimi nitajitolea kusapoti. Nitajitolea kusapoti hatua kwa hatua. Haimaanishi kwamba nitakusapoti leo tu mara baada hapo nikiondoka sitokusapoti, hapana. Utakuwa kama dada yangu.
Basi mimi nitakushukuru kakaangu.
Kwanza tutajitahidi kumaliza hili tatizo kama tutaweza, lakini hata tukishindwa kwamba labda ndo kwa sababu ana mwanamke mwingine na ameshampa mimba hatuweza kukurudia, mimi nitakusupport. Yaani isifike wakati ukajiona una thamani kwenye hii dunia. Umeona? Mimi nilipanga kukusupport tangu niliposikia story yako mara ya kwanza kwamba kuna dada na matatizo 1 2 3. Nijipanga kukusupport. Kwa hiyo mimi nitakupatia mtaji.
Nitashukuru kakaangu.
Nitakupatia mtaji wa biashara ambao either yeye akurudie au asikurudie, bado itakusaidia.
Mimi nitakushukuru kakaangu.
Hamna shida, usijali.
Nashukuru sana, asante.
Usijali. Kikubwa uendelee kuwasupport hao watoto wa marehemu dada yako, uendelee kuwasupport wale wazee wako. Ni wazee sana, wanahitaji sana kulelewa na wewe.
Ndio.
Si tukiwa wadogo wazee wetu wanatulea, ila wanapozeeka sisi ndo tunatakiwa tuwalee.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nimpigie simu kaka yako afike hapa naye tuzungumze naye, ila sitaki kukusaidia iwe ni matangazo kwamba labda na yeye aone, hapana. Nataka nikupatie kabisa, akifika yeye tuendelee tu na maongezi mengine.
Aya, asante, nashukuru.
Sawa. Kwa hiyo mimi nitakupatia kiasi ambacho nimejaliwa na nilijipanga kukupatia. Nitakupatia kiasi cha shilingi 300,000.
Aya, asante, nashukuru sana kakaangu.
Usijali, usijali, usijali.
Asante kabisa.
Usijali. Kwa kuwa uliniambia mtaji wako ni 12,000 au 13,000, naamini kwamba unaweza ukaongezea hapo au ukatafuta biashara nyingine nzuri zaidi.
Nitatafuta tu biashara nyingine kwa sababu
Unahisi utafanya biashara gani kwa hiko kiasi au mpaka ufikirie?
yaani biashara naweza nikachukua hata vijola hivi labda nikapita kufanya mikopo, kwa sababu bagia ni kazi ngumu sana. Kwa sababu bagia natumia sana nguvu, afu ukiangalia nikisema niendelee kupika bagia itakuwa mtihani kwa upande wangu, kwa sababu mimi nitaumwa afu wale mabi mkubwa watakaa na njaa. Bora nifanye tu mipango ya mikopo, labda madela, sijui viatu nipite nikopeshe.
Ikitokea siku umeumwa madela, nani atapita kukopesha?
Nitaangalia jinsi ya kufanya kwa sababu kuna rafiki yangu waga huyo ananishirikisha, yaani namshirikisha kwa kila kitu. Mimi nikiumwa naweza nikamwambia.
Sawa, mimi nakupatia hiyo kama sadaka yangu niliyojaliwa, ikusapoti.
Basi mimi nitashukuru kakaangu.
Ikusapoti. Ikusapoti uweze kujipambania. Na kikubwa ambacho naweza nikakushauri katika maisha, jiwekeze we mwenyewe, jipende we mwenyewe, jikubali we mwenyewe, jithamini we mwenyewe, jiheshimu we mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu anayekupenda dunia hii kama unavyojipenda we mwenyewe.
Kweli.
Meja Senge, naomba ile bahasha ambayo tulikuja nayo. Mimi nitakupatia iko kiasi.
Kwa mimi nitakushukuru sana kakaangu.
Hamna shida, usijali. Saidia ile bahasha. Sawa. Na iliweka humu kidogo isiwe maonesho labda. Hiki hapa kiasi. Ehe. Usipige, kwa nini upige magoti? Sasa unanikwaza. Kaa, kaa. Sasa magoti ya nini dadangu? Hutakiwi kupiga magoti. Magoti ya nini? We baada ya hapo kamshukuru tu Mungu. Mungu ndo atanibariki mimi.
Sawa kakaangu, nimekuelewa.
Hiki hapa kiasi.
Haya, asante.
Hiyo ni shilingi 300,000, lakini pia namba yangu unayo.
Ndiyo.
Tutaendelea kuwasiliana endapo tukishindwa kulimaliza, hata likiisha. Iko kiasi hata kama najua mkirudiana mwanzoni haiwezi kuwa kama zamani.
Mimi nashukuru, asante.
Hamna shida.
Asante sana.
Hamna shida. Sawa. Namba, jambo lingine nisaidie namba ya kaka yako ili nizungumze naye au wewe mwenyewe uzungumze naye afike hapa.
07
Unaye kichwani?
85 16 39 69.
Bana mtazamaji, nampigia kaka yake. Lengo ni afike hapa tumsikie naye msimamo wake, ikiwa ndio mkubwa wa familia yao. Hatuwezi tukaingia tu kwenye kufanya jambo pasipo kumsikia yeye pia, ingawa 100% lazima tutajitahidi kuhakikisha tunamsupport na kumsaidia kwenye matatizo yake. Anaitwa
Azizi.
Azizi. Sawa.
Ah.
Habari kaka, inakwaje?
Safi freshi.
Salama bwana, ongea na Azizi.
Ndo mimi, wewe nani?
Sawa, samahani, mimi naitwa Ivan Oneseven, ni content creator wa reality show.
Ndio. Ndio.
Nipo na dada yako hapa Fatuma.
Ndio.
Sasa sijui uko wapi?
Mimi niko sehemu fulani hivi, nipo na kazi sasa hivi.
Ndo site.
Niko site nafanya kazi.
Sawa. Je, tunaweza tukaonana? Maana niko na Feti hapa, kuna vitu tulikuwa tunazungumza tukaona kwamba ni
Kwa baadaye au kwa baadaye au sasa hivi?
sasa hivi, maana tuliona pia ni muhimu.
Sasa hivi.
Eh?
Kuna lazima kuja sasa hivi?
Kuna ulazima kwa sababu tupo hapa ndo tulikuwa tunazungumza mambo yake. Kwa hiyo nikaona ni muhimu pia na wewe uwepo tukusikie pia, lakini tuangalie tunamsaidiaje kwa sababu naona limeshakuwa tatizo kubwa na peke yako huwezi, lazima tushirikiane kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Ngoja niwahi basi.
Kuna sehemu fulani hapa kunaitwa kwa Chinga Msomi, unapafahamu?
Napafahamu ndio.
Ndo nipo hapa. Kwa hiyo ukifika tu mwambie tu nipeleke maabara ya mahusiano, kuna dada hapo reception
Ndio.
atakuleta hapa. Kwa hiyo tunaomba tu ujitahidi, maana sisi tunakusubiri wewe tu.
Basi sawa, ngoja nitoke site mara moja.
Ni mbali sana hapa.
Hamna, sio mbali sana.
Basi sawa, hamna shida. Wewe njoo tu hapa, haina haja ya kwenda sijui kujiandaa kubadilisha nguo, ni kama uko site, wewe njoo hivyo hivyo ulivyo hapa tuongee tu. Kikubwa ni kumsaidia dada yetu.
Haya sawa.
Asante sana.
Haya.
Au unahitaji kuongea naye?
Hamna, ngoja niwahi, tunakuja kuongea huko.
Basi sawa, hamna shida.
Haya.
Bana mtazamaji, huyu anaitwa Azizi, ni kaka yake na dada yetu Fatuma. Anafika tuzungumze, hivyo tutamsubiri, atakapofika tutaendelea. Kwa hiyo dada, hili jambo manake linakutesa sana kiakili.
Sana.
Pole pole. Yaani ujue hivi vitu unaweza kuta muda mwingine tatizo sio lako. Unajua ugumba katika jamii yetu watu wana mawazo potofu. Tunaposikia ugumba tunajua wanawake tu ndo hawazai.
Kweli.
Yaani mtu kwa mfano hata mimi kipindi nakuwa nikisikia ugumba najua huo upogo kwa wanawake tu, kwamba wanawake ndo anakuwa hazai. Ila ugumba upo hata kwa mwanaume. Mwanaume anaweza akawa na uwezo wa kuzalisha, na hii inatokana na matatizo mbalimbali ambayo ni ya kiafya tu. Sijui umenielewa dadangu. Kwa hiyo inawezekana hata tatizo pia alipo kwako, inawezekana tatizo lipo kwake.
Nimekuelewa.
Alichotakiwa kufanya ni kuwekeza muda kwenye hili kama alihisi ni jambo la muhimu, kwenda kwenye huduma za afya, vituo vya afya, hospitali, wahudumu wa afya, washauri wa afya, na kujua tatizo ni nini na mnalitatua vipi. Sasa ukishaenda kwa mganga, hivi mganga anaweza kumaliza haya mambo?
Hawezi. Ndio maana mimi nikamwambia twende hospitali, yeye anang'ang'ana tu, twende kwa mganga. Kama twende kwa mganga basi kesi ishie hapa hapa.
Ndio alikuwa anasema hivyo. Dada zake, maana hao ndio wanakuwaga hatari sana, ndugu wa mume.
Madada ndio kama nilivyokuambia.
Hawajawahi kunipenda. Yaani toka tu tumekaa tuna mwaka, dada zake hawajawahi kunipenda hata siku moja.
Mm. Mm. Kisa nini? Unawafanyaga roho mbaya au?
Hapana, wananiambia tu kwamba mimi sizai. Yaani tupo ndani ya mwaka mmoja ananiambia mimi sizai.
Mm.
Najaza choo.
Da.
Kakaangu anatafuta, unakuja unakula tu, mwisho wa siku unapeleka chooni, hauna faida.
Ndo dada zake hao. Mama yake na baba yake.
Mama yake na baba yake hayo ndo kama wanasikiliza.
Mm.
Wakiongea dada zake basi na wao wanasikiliza, anakuwa kundi moja.
Manake wewe alikuolea kutoka kijiji cha kule Mpumbe.
Eh.
Akakuleta hapa.
Mm.
Na mmejengea maeneo gani kwa hapa?
Sisi tumejengea mtaa wa Mnalani kule.
Mnalani.
Eh.
Sawa. Pole dada yangu, ni changamoto tu hizo. Yaani wewe usione kama ni kitu kikubwa. Wewe si una swali?
Eh.
Umefunga.
Eh.
Sawa. Kwenye hadithi za mitume kuna mtume anaitwa Ibrahimu, unamfahamu?
Eh.
Unaikumbuka historia yake ilikuwa inasemaje? Yeye na mke wake Sara hawakupata mtoto muda mrefu hadi wanazeeka. Yaani wameanza mahusiano tangu vijana hadi wanazeeka hawakupata mtoto. Lakini kwa uwezo wa Mungu wakaja kupata mtoto uzeeni Isaka, wakampata mtoto uzeeni, lakini Mungu akawajalia zaidi katika maisha yao. Kwa hiyo yani wewe usijione kama ufai, usijione kama wa thamani. Yaani sio wa thamani, wewe ni wa thamani sana. Kwa sababu wewe ni wa thamani, wazazi wako wale wazee kule wanakutegemea. Kumbuka wale ni wazee sana. Wewe ni wa thamani, watoto wa marehemu dada yako wanakutegemea. Kwa hiyo yani usijione ufai ukafikia kufanya tena vitu kama hivyo, hapana. Sijui umenielewa dadangu.
Nimekuelewa.
Hiyo nani bahasha yako ifiche ili hata akija mtu asije akaanza kuona sasa ni nini nini. Yaani haya mambo asijue mtu yoyote, tujue mimi na wewe tu.
Sawa.
Ifiche, hifadhi vizuri kabisa, sawa. Bana mtazamaji, tunamsubiri kaka yake na dada afike. Akishafika tutaendelea. Mimi naitwa King Ivan 17 na hii ni maabara ya mahusiano Kusini Tour sambamba na meneja Selenge.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.